Akina mama mnaanza kunielewa sasa eh? Lugha, lengo lako ilikuwa ni zuri, lakini ujumbe ulivyofika sasa. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa sasa. Ngoja nikupe mfano mwingine kwa haraka haraka. Haraka haraka tu, sikiliza hii. Mwanamke ameambiwa yeye apendwe kwa sababu wanaume hawajui kufanya nini? Kupenda. Yaani sisi mara nyingi sana tunaongozwa na kitu tunachokiona kwa wakati huo na tunashughulikia mgogoro wakati huo. Hujanielewa? Wakati anakuchumbia wewe tayari ni mgogoro. Kuna kitu anahitaji kukiwini. Ana target yake, kuna vita anataka kuishinda. Kwa hiyo atatumia lugha zote anazozijua duniani, silaha zote alizonazo atazitumia ili akupate. Baby, sweetie, honey, nyingi zitatumika. Akishakuoa, ubongo wa mwanaume unasema umetatua mgogoro, songa mbele na maisha. Sasa zile sweetie, honey zimefanya nini? Sasa huyu dada wa watu sasa ambaye ndo ameingia anaanza kuwaza, yule aliyekuwa anatuma message tunachati mpaka saa 9 yuko wapi? Sikia maneno ya kike sasa, kwa sababu wanawake huwa wanaongea kwa hisia. Wao kila kitu kinaunganishwa na hisia. Ndio maana anaweza kwenda msiba ambao hata aliyekufa hamjui analia, kwa sababu kila kitu kimeungwa na hisia. Na waya zao kwenye ubongo zimeungwa ile zigzag. Yaani waya wa mwanamke mmoja umeunganishwa na mwingine, na huu umeunganishwa na mwingine, na huu umeunganishwa na mwingine. Ndio maana anaweza akaona nguo chafu akakumbuka sabuni imeisha, kwa sababu yeye nguo na sabuni viko kwenye waya mmoja. Hivi yani vimeungwa hivi, vimeungwa vingi vingi vingi, vimeungwa kwa pamoja. Sasa akishaona zile honey sweet zimeisha kwenye akili ya mwanamke, kwa sababu kila kitu kimeungwa pamoja, anaanza kuviconnect. Honey sweet sweet nini, maana yake ninapendwa. Aha. Sasa imekwisha, maana yake sipendwi. Unaona hii sentence hiyo eh? Anapata sawa sawa na sipendwi. Mwisho anasema okay, kama hupendwi maana yake ni nini? Kuna mtu mwingine amechukua nafasi. Tunaanza kuelewana sasa eh? Sasa kama kuna mwingine amenipotezea muda wangu, kwa nini alikuwa ananidanganya? Wanaume waongo kabisa. Tena ingia kwenye magrupu ya WhatsApp sasa, akutane na watu wengine. Unakuta tu mtu anaposti anasema wanaume wote mbwa. Unasikia mtu anatuma naye kile kipunani cha kiishara kwamba kumbe ana lake kichwani. Subiria saa mzee anarudi. Umerudi kutoka kazini, huelewi kinachoendelea kwenye ubongo wa mkeo. Kwanza ile anakuona tu namna hii inakuja. Zamani alikuwa ananipenda, alikuwa anatumia ujumbe, alikuwa ananipeleka out, alikuwa analeta zawadi. Siku hizi hamna chochote. Kwa hiyo ile anakuona sasa, hisia zake zinapanda, maana anaongozwa na nini? Na hisia. Hasira zinapanda. Ile anapokutazama vile anasema wabaya kabisa hawa. Kwa hiyo anaanza kusalimia, mama fulani, habari za kushinda? Nzuri. Mwanaume naye anaanza kusema wana migogoro yao, nisiendelee kumuongelesha sana, maana huenda na shida zake. Sikia mwanamke, unaona, ameniona hata nimenuna, hata hanibembelezi kuniuliza kwamba kuna nini kinachoendelea. Kwa hiyo mgogoro mmoja umezaa mgogoro wangapi? Akina mama nipungieni mkono kama tunaelewana. Jamani, yapo hayapo? Sasa sikia hii. Najua sitaongea yote leo, nakupa tu hizi hints kidogo zikusaidie ile hekima sasa. Wewe unayeweka petroli kwenye gari yako, huweki petroli kwa sababu unapenda petroli. Tuko sawa sawa eh? Unaweka petroli kwa sababu unahitaji isaidie gari lako lifanye kazi vizuri. Kuna vitu katika ndoa itakubidi uvifanye, sio kwa sababu unapenda, ni kwa sababu ni sahihi. Pagumu hapo eh? Yaani mzee ni hivi, kuna saa itakubidi umuite baby wakati una uchungu naye moyoni. Sasa nitamuhitaji wakati mimi na hasira? Sema ndivyo inavyotakiwa ili akili yake ipoe, irudi kwenye mstari. Wewe mama, kuna vitu itabidi uvifanye kwa sababu kwa mwanaume vinatafsiriwa ni heshima. Usipovifanya hivyo, yeye ubongo wake unavurugika kabisa. Kwa mfano, ni kosa la jinai kumwambia mwanamume nenda kwenye kabati chakula kipo. Kavifanye kule Marekani na Ulaya huko sawa sawa.
Mwenzenu mimi nilienda huko, nimekaribishwa kwa nyumba ya mchungaji vizuri, nimekwenda kufanya uamsho. Nilikaribishwa siku ya kwanza, siku iliyofuata mama mchungaji tena alikuja pale akasema, karibu sana pastor. Mama yeye anafanya kazi ya television mahali fulani, akaniambia mchungaji, karibu sana, tumefurahi kuwa na wewe. Mimi kuanzia kesho nitakuwa busy, masaa nayo kuja ni tofauti. Sasa njoo nikuonyeshe nyumba yetu ilivyo. Nikajua ni ile ya Kiafrika unaonyeshwa choo. Hey. Nikaambiwa jiko letu hili hapa. Hapa ndipo tunapopika. Friji hapa, kuna maziwa ya soya, kuna nini viko hapo na vitunguu viko hapo. Jisikie huru, feel at home. Maana kwa wenzetu kule wanaume pia wanafanya nini? Wanapika. Kwa hiyo ukimwambia eti mimi ni mwanaume sipiki, napikiwa na mwanamke, atakushangaa, mtumwa wako ni nani hapa? Akanambia ndio hapa. Kwa hiyo tutaona. Na kule hakuna kuamshwa maombi ya asubuhi kwenye hiyo familia. Usije ukasema ni wapagani. Sio wapagani, kila mmoja na masaa yake. Mwingine ameingia saa 9 usiku, unamwimbia bwana asubuhi kucha saa 11. Hawana hivyo vitu kabisa. Kwa hiyo nikaanza kujiongeza, nikasema hapa ni kutuni ubongo wangu. Maana kinyume cha hapo nasema sijawahi kuona mama mchungaji korofi kama huyu. Mgeni siku ya kwanza unamuonyesha jiko. Nikaanza kujiongeza kupika mwenyewe. Na usinishangae. Najua kupika, muulizeni mke wangu yuko pale ni shahidi. Ninapika. We, hatari kabisa. Sasa sikia. Nikakutana na majiko ambayo sijawahi. Hapo napo ujiongeze. Ikabidi niangalie jina la jiko, nikaingia YouTube. Piga YouTube namna ya kulitumia, dakika zangu 15 20 za kuangalia. Baada ya hapo nikajua kumbe kinabonyezwa hapa. Kumbe maziwa unachemshia hapa. Na mtu asikudanganye, nilikaanga nikaunguza. Nilivifunga vitu kwenye likaratasi faster, nikapiga kwenye dustbin wasije wakaona. Nisikilize mlioko hapa. Kwenye ndoa, mnapoanza ndoa kuna kuchemsha kupo, mtu asikudanganye. Kuna vitu tafikiri vinafanya kazi hivi, kumbe havifanyi kazi hivyo. Ukiona umeunguza kwenye ndoa, tumeelewana vizuri? Funga kwenye pepa haraka sana, tupa kwenye dustbin ili watu wa nje wasijue umechemsha. Kama mimi nilivyoficha vitunguu vyangu nilivyovikaanga vikaungua. Anza kujifunza mwanamke anatakiwaje, mwanamume anatakiwa kitu gani. Huyu anatafsiri vipi hivi? Kwa mfano, mwanamke anapokuambia kwamba siku hizi hunipeleki out, mwanaume anasema ina maana out niliyompeleka hakuitambua thamani yake, simpeleki tena. Hana maana, analalamika. Shida ni kwamba wanawake wote wanaofikisha ujumbe kwa waume zao, staili yao ni ya kulalamika. Ndivyo walivyoumbwa. Ndio maana kiuhalisia kabisa anayependa kuitwa baby kiukweli kabisa ni mwanamke zaidi ya mwanamume. Yaani mwanaume baby haimhangaishi sana, ila mwanamke inamhangaisha. Kwa nini? Yeye ameumbwa ndani yake, mnisamehe, ana hali fulani ya mtoto, isipokidhiwa anajisikia vibaya. Wanawake wanasema hapana, umetukosea. Ngoja niwaambie ili mnielewe. Kati ya mwanamume na mwanamke yupi anafurahia kudeka? Sasa kwa kawaida huwa wanaodeka ni nani? Katika umri huwa wanaodeka ni nani? Sasa unasema sikuelewi. Maana yake ni hii. Yaani kuna saa mkeo, ili tu hiyo hali iondoke, maana ni ya kisaikolojia, kuna saa tu mruhusu adeke. Yaani kuna saa kachombo kako hapa, anaweza kuokota kabisa. Unasikia mgongo unauma. Sasa mwanaume anaweza sema okota. Yaani ile hali ya utoto ndani yake imeinuka. Kuna saa tu anasikia kufanya nini? Yaani kuna saa tu kwenye gari anaweza kushuka kabisa. Yaani hapa tu kawaida anaweza kushuka tu hapa. Lakini kuna saa yuko hapo unashangaa anajibaraguza baraguza hapo kwenye gari hashuki. Sio kwamba hawezi kushuka. Yaani anataka tu aje tu ashike mkono ambie fanya nini? Yaani ndivyo walivyo hivyo. Biblia haijawahi kusema wanawake waishi na waume zao kwa, ila wanaume wameambiwa waishi na wake zao kwa akili. Sikilizeni wanaume mlioko hapa, kuna saa unatakiwa ulete zawadi ambayo hata haina maana, kwa sababu mwanamume maana yake na mwanamke ni tofauti. Unasema mfano, hawa wamama waoneni hivi, si kwamba eti ana shida ya kanga, sijui vitu vikubwa, korosho tu. Usihangaike, mletee kitu gani? Vikorosho tu vilete, na ukivileta piga mkwala ili ajue ni vya kwake. Pale nyumbani piga mkwala kabisa. Vilete vikorosho, watoto wanavitaka, ambia hey, sio vya kwenu hivi.
Vya mama yenu. Akisikia mama yenu pale, mama hapo kwenye kichwa hapo, yani mwenyewe anasema vya kwangu hivyo hawagusi. Sasa korosho shilingi ngapi? Sasa wanahangaika na smartphone hii, wanahangaika na hakuna. Na wanaume, kikweli wanaume ni wadhaifu sana. Ni wadhaifu sana. Ili ngoja niwaambieni hili ili muondoke nalo kabisa. Niwaulizeni swali. Kuna mtu alikuwa na nguvu kama Samson? Ukisoma hii niliyosoma Mithali imeelezea hapo chini. Anasema hekima ni bora kuliko nguvu. Ha? Eh? Kuna mtu aliyemweza Goliati kama Daudi? Nendeni ukaangalie vizuri. Sasa unasema mchungaji unamaanisha nini? Iko namna hii. Yaani mwanaume ukiamua uende naye vizuri, utaenda naye kama ukijua kubonyeza batani sahihi. Shida wewe unabonyeza batani ya pause. Unataka wimbo uimbe. Haraka haraka. Sikiliza. Akina mama, usimuongeleshe mwanamume mada nyingi. Kwa wakati huu ubongo wake unapata moto. Nyie ndio mnaweza kuhandle vitu vingi. Na Mungu aliumba hivyo kwa makusudi. Mungu ameumba mwanamke abebe vitu vingi kwa wakati mmoja, ndio maana anatwanga. Sawa eh? Amebeba mtoto wapi? Wakati anachemsha maharage. Na mume anasoma gazeti. Na maharage yanaungua na yuko sebuleni na hajui kuna kitu kinaungua. Mama anakuja huko na nimesikia harufu. Baba uko hapa kabisa. Yaani hata usikii. Hasikii kwa sababu yeye mada yake ni hii gazeti. Sasa unamletea mada ya ada za watoto, hajamaliza kutatua, unamletea sabuni iliyoisha, hujamaliza unamletea, mwisho unasikia mwanamume unanichanganya, niache kidogo kichwa kitulie. Hai. Mungu atusaidie sana. Ndoa ilikusudiwa imwakilishe Kristo Yesu. Tukijua hili tutaheshimiana. Kila mmoja afanye sehemu yake. Haleluya. Kila mmoja afanye sehemu yake. Poteza muda mwingi ndugu yangu kusoma vitabu, soma Biblia ndio final. Dada yangu, poteza muda kusoma ujue mwanamume anatakiwa atendewe nini. Kuna vitu havitakiwi kusemwa kwa mwanamume, kuna vitu vinatakiwa kusemwa. Hawa wanaokuambia kwamba katika ndoa kila kitu sema wanakudanganya. Kuna vingine inakubidi utafute lugha ya kufikisha. Lugha tu inaweza kaleta mgogoro. Rafiki yangu vivyo hivyo. Kila mmoja asome upande wa pili ujue jinsi gani inatakiwa kuwa. Bwana, nawaomba msimame sasa. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili mwanamume huyu anaitwa John Raphael Mwaifani na mwanamke huyu anaitwa Jacqueline Bigambo wafungamanishwe katika ndoa takatifu, ambao ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliyofanya katika mji wa Kana Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba ndoa haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta zaidi umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbuke kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hao wawili, yaani John Raphael Mwaifani na Jacqueline Bigambo, waliopo hapa mbele yenu, wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae katika siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inayoweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa hii, aseme sasa. Hakuna. Na kwa sababu hiyo na anyamaze milele.
Ninawaagiza ninyi wawili, John Raphael Mwaifani na Jacqueline Bigambo, mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa baina yenu, na aseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wowote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. John, nataka nisikie ushuhuda wako.
Nashuhudia kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi John Raphael Mwaifwani kuunganishwa katika ndoa takatifu na Jacqueline Bigambo.
Asante sana. Jacqueline, natamani pia kusikia na wewe.
Nashuhudia kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Jacqueline Bigambo kuunganishwa katika ndoa takatifu na John Raphael Mwaifwani.
Asante sana. John, je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemwoa kihalali kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi? Je, unakubali hilo?
Ndiyo, nakubali.
Jacqueline, je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi? Je, unamkubali?
Ndiyo, namkubali.
Niwaulize wazazi wa upande wa Jacqueline ya kwamba ni nani anayemtoa Jacqueline Bigambo awe mke wa John Raphael? Kama kuna mlezi au mzazi, basi natamani asimame mahali fulani niweze kumwona ambaye anasema ninatamani apelekewe microphone. Njoo tu hapa kidogo mzee. Utuambie jina lako ni nani, alafu wewe ni nani kwa Jacqueline.
Mimi naitwa James Jason Bigambo, ni kaka yake Jackie.
Umekubali?
Ndiyo, nakubali kumtoa.
Asante sana. Jamani, kesi imeisha, unaweza ukarudi kukaa. Sasa ninaomba John, hebu dada yangu naomba mshikane mikono hivi. John, ninakuomba sasa uwaambie watu walioko hapa wanashuhudia kitu gani
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudia kwamba mimi John Raphael Mwaifwani nitakuwa na kutwaa wewe Jacqueline Bigambo uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema, katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
na kutoa.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu,
Wow. Karudie ka sentensi ka mwisho hapo. Umekapiga vizuri, utafikiri ulipata rehearsal wakati hii umeitengeneza mwenyewe. Nipenda ubunifu wako. Rudia kwa mwisho wako. Sentensi ya mwisho hiyo. Na katika.
na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu, Jacqueline Jason Bigambo.
Haleluya. Haleluya. Jacqueline, naona tuambie nini sasa? Sisi wote tulioko hapa unasema nini?
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie ya kwamba mimi Jacqueline Bigambo na kutwaa wewe John Raphael Mwaifwani uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, Nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo haya nakupa ahadi.
Haleluya. Sasa hebu geukianeni sasa. Naomba uachie mkono taratibu tu, ni kwa muda tu na kuruhusu kwa dakika chache. Geukianeni kabisa, mtazamane. Sawa, sasa unaruhusiwa kugusa hiyo shela, hicho kiushungi, na kukitoa taratibu kabisa, na wapiga picha wakiwa makini kuchukua vitu vya maana. Haleluya. Ewe. Sawa sawa. Sasa hapo mambo yamekaa vizuri. Sasa hebu shikaneni mikono tena kama mlivyoshikana wakati ule. Alafu mgeuke kwangu sasa. Alafu rudi nyuma hatua moja kidogo tu. Asante sana. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu John Raphael Mwaifani na Jacqueline Bigambo wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa mimi Mchungaji David Azael Mbaga natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tutapiga magoti, Mchungaji Matenga akiwa hapa, tuweze kupiga magoti ya pamoja na nyie wote mlioko hapa tunapofanya maombi maalum sasa. Mnaweza mkarudi nyuma kidogo. Hamkuwa na kale ya kupigia magoti. Twende tu hivyo hivyo. Piga magoti, tupige magoti wote. Utaomba tu ombi la kawaida, alafu mimi nitasoma lile la mwisho ukimaliza.
Baba yetu na Mungu wetu, ndoa ni taasisi uliyoianzisha wewe na imechukua sura na mfano wako na kielelezo cha mahusiano yako na watu wako.
Kabisa.
Lakini ulipoianzisha ndoa ya kwanza, uliwaagiza wakatawale dunia yote.
Ndio.
Leo hii imeanzishwa nyumba ambayo wataacha baba na mama, wataambatana na wataanzisha utawala wa nyumba yao. Hebu uende pamoja nao, wapatie upendo, wapatie amani, uwepo wako uzidi kujidhihirisha kwao. Lakini pamoja na hilo, uliagiza ya kwamba zaeni mkaongezeke.
Ndio.
Katika ndoa hii tunategemea mbaraka wa watoto.
Yes.
Hebu Bwana fungua milango kwao kwa jinsi watakavyopanga wao wenyewe, lakini kawapatie watoto ili jina lako likainuliwe, uwepo wako uzidi kujidhihirisha, na watoto watakaopatikana katika nyumba hii pamoja na wazazi waweze kuwa ni watu wenye kicho kwako, kiwepo kicho katika nyumba hii.
Yes. Amen. Yes.
Wasaidie kujifunza neno lako kila siku na kuendelea kuliinua jina lako hatua kwa hatua. Tunaomba ya kwamba ndugu, jamaa na marafiki ambao ni washauri katika ndoa hii, siku zote wakumbuke ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu haruhusiwi kutenganisha.
Yes. Kabisa.
Na wakabidhi mkononi mwako, na tunajikabidhi wote mkononi mwako. Unapoiangalia ndoa hii, ziangalie ndoa zote kwa watu wote walioko hapa, ukawakumbushe upendo wao wa kwanza na kuweza kuwavuta karibu zaidi na wewe.
Yes.
Tunasema asante kwa ajili ya tukio la leo. Neema yako na amani yako na ushirika wako vikae pamoja nasi, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwahifadhi. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani, sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amen. Amina. Sasa mnaingia hapa kwenye kusaini vyeti sasa. Oh. Andika jina lako hapo.
Hapa si ndio? Hapa.
Iwe na space ambayo utaweka sahihi.
Kwa mbele.
Kuna sahihi itafuata hapo mbele. Kwa hiyo tutaona cha kufanya. Haya, weka kasahihi hapa.
Hapa mbele.
Hapo mbele yake tu hapo. Haya. Weka na hapa kabisa ili tukimaliza tunaenda kwa huyo moja kwa moja. Dada na wewe. Hapo. Mashahidi. Wakati huo hebu toa hii. Yeah. Na huku chini tayari. Yeah. Hizo kopi pia. Na hizo pia. Kama hii. Sehemu yako na yule atajaza sehemu yake. Inatakiwa Kwa hiyo wapiga picha hapo mkae sawa sawa. Anapewa leseni yake. Haleluya. Halo. Na mimi nakupa leseni.
Shukuru sana.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Asante sana.
Shukuru sana.
Bwana wabariki. Mnaweza mkageuza hivi sasa. Pastor, na sisi tupande hapa juu. Mshike sawa sawa namna hiyo.
Bwana asifiwe sana.